Watu 10 wameuawa katika shambulizi linaloshukiwa kuchochewa na ubaguzi wa rangi Marekani. Mwanaume mmoja mwenye asili ya weupe amewapiga risasi watu 10 katika kitongoji cha watu weusi katika jimbo la New York katika kile mamlaka inaita shambulizi ambalo limechochewa na ubaguzi wa rangi. Mwanaume huyo mwenye miaka 18 ametajwa kwa jina la Peyton Gendron katika nyaraka za mahakama na alikamatwa baada ya mvutano katika kwenye duka kubwa katika jiji la Buffalo. Mshukiwa ameingia katika duka hilo Jumamosi mchana kabla ya kufyatua risasi kisha akalirusha shambulio hilo mtandaoni. Rais wa Marekani Joe Biden amelaani kitendo hicho na kuita ni chukizo. Namnukuu, anasema tunachunguza tukio hili kama uhalifu wa chuki na kesi ya itikadi kali za kikabila. Hii ni kauli ama nukuu ambayo nimemnukuu Stephen Bilongia kutoka ofisi ya FBI ya Buffalo akiongea kuwa kuna ushahidi ya kwamba kuna uadui wa rangi. Habari za CBS zimeripoti ya kwamba mshambuliaji alipiga kelele za kibaguzi wakati wa ufyatuaji risasi na kusema kuwa alikuwa na maneno ya kikabila yaliyoandikwa kwenye silaha yake. Pia inaonekana alichapisha manifesto mtandaoni iliyojumuisha lugha na mawazo ya ubaguzi wa rangi. Mshukiwa anaaminika kuwa aliendesha gari kwa takriban maili 200 na kufika eneo lenye watu weusi wengi jijini humo. Watu 13 walipigwa risasi kwa jumla na wengi wa waathiriwa walikuwa ni weusi. Kamishna wa polisi wa Buffalo Joseph Gramaglia amethibitisha na kusema alitoka kwenye gari lake na kuanza kumimina risasi. Alikuwa na silaha nyingi sana, alikuwa na vifaa vya mbinu, alikuwa amevaa kofia ya chuma, alikuwa na kamera ambayo alikuwa akirusha moja kwa moja alichokuwa kikifanya. Anasema mtuhumiwa alijisalimisha silaha yake baada ya hali ya wasiwasi na kupelekwa mahabusu. Baadaye alifikishwa mahakamani akashtakiwa kwa mauaji ya kiwango cha kwanza. Waathiriwa watatu wamejeruhiwa ambao wote walifanya kazi katika duka kubwa na hawajapata majeraha ya kutisha ama kutishia maisha. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZD.